Na binti za mfalme, na wasalimu hamjambo,
Jambo.
na wasalimu kwa mara ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kwa mara ya tatu, kwa sababu ni kama bado hatujapata the atmosphere ya kuweza kuzungumza pamoja. Tusalimiane hewani. Naona kuna mtu ameegemea kiti kabisa, ni kama atalala. Tusalimiane hewani. Kuna wimbo huu tungependa tuimbe fungu la kwanza. Kumtegemea, kumtegemea Mwokozi. Tuweze kuimba fungu la kwanza. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Wangapi wanafurahi kufika siku ya Sabato? Sijui kama mnafurahi kama mimi, kwa sababu ninapofikiria nilikuwa naambia rafiki yangu through the week. Alikuwa anajaribu kunitumia messages. Unajua kuna wengine labda tumezoea kutuma message, eh? Lakini unapata kwamba unapotumia message unasoma after one week. Ndugu yako akaniambia kimzaha tu kwamba wewe ukitumia message kwa simu utasoma wiki ijayo alafu jibu wiki ambayo inafuata. Yaani imekuwa wiki ambayo ina shughuli nyingi tu, lakini ninapofikiria siku ya Sabato naona Mungu alituwekea siku ya Sabato siku moja ya kupumzika. Sijui kama kuna mtu anafurahia kama mimi kufikia siku ya Sabato. Na natumai pia nanyi mmeweza kufurahia uwepo huo ama nafasi ya kuweza kufurahia siku ya Sabato. Maybe niweze kusema hivi kabla hatujaanza. Nashukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii, kwa sababu nikikumbuka mara yangu ya mwisho kusimama katika jukwaa hili, tulikuwa hapo ndani, ilikuwa mwaka wa 2012. By that time nakumbuka baba alinifanyisha training ya sermon kwa nyumba. Naamka asubuhi mnafanya training ya sermon, jitayarisha, unang'ang'ana unang'ang'ana, unaenda kwa the time ambayo amesema. Nilipofika pale, wenye inakuwa mara ya kwanza mnaonyesha inafanyika, nasikia tumbo ifanya tu wa. Nakumbuka niliangalia saa, nilitumia 19 minutes. Na kadri mtu anafikiria sermon ilichukua about 30 minutes like that. Hii siku nikachukua 19 minutes, but nashukuru Mungu ameweza kupatia nafasi nyingine tuweze kujadiliana neno la Mungu. Si kwamba tutachukua lisali lote, lakini tutachukua muda mfupi. Kwani naangalia kopo la saa yangu, ni wakati wa kuweza kuondoka, sivyo? Ukiangalia kwa saa inaonyesha ni saa ngapi? Saa 7 yangu inaniambia kasoro dakika 3. Sema ni saa 7. Ni wakati wa watu kuweza kuondoka, sivyo? Sasa tufanyeje? Tuombe tu na tufunge then tuondoke. Eh? Naambiwa niendelea. Okay. Labda tutaweza kuchukua tu muda mfupi, tutaweza kuangalia ili tusiweze kuenda zaidi ya muda ambao tumeweza kupatiwa. Sasa umeweza kuangalia saa. Kuna mambo ambayo niliweza kujifunza kabla sijaweza kuambia chenye utafanya na simu hiyo ama saa yako. Kuna mambo mawili niliweza kujifunza tukiendelea kwa muda wa kuweza kuendelea kusoma. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuuliza nione kama tunajua. Apart from 7 SDA kumaanisha Seventh Day Adventist, SDA ina maana gani? Tunajua SDA ina maana Seventh Day Adventist, basi imeandikwa pale. Swali ni je, ina maana nyingine kweli? Haya, wacha niwapatie maana hiyo. SDA, Mwadventista wa kamili wa Sabato ana mambo haya matatu. La kwanza, anahudhuria Sabbath School, S. Anahudhuria Divine, D. Anahudhuria A, afternoon session. Kwa hivyo kanisa bwana hiyo vipengele vitatu sio SDA. Kwa hivyo kama tuna miss moja, ni maana imeandikwa pale kwa gate SDA. Kama ina miss either of them, tuambie wende ang'oe moja.
Kwa hivyo kuna vipengele hivi vitatu jiweze kujioji. Je, mimi ni Mwadventista kamili SDA Sabbath School, nahudhuria Divine Service na kuna afternoon. Jambo la pili, tumeshinda tukisikia neno corona. Corona ina maana gani? Apart from kusema corona ni ugonjwa. Hapa sasa nimeruka darasa la unabii. Corona ina maana gani? Niweze kupatia kwa sababu ya muda. Corona inatoka kwa neno la Kizungu inaitwa coronation. Walimu wa Kizungu, coronation ina maana gani? Nani anajua coronation? Coronation ina maana being crowned. Kuna mtu ambaye anakuwa crowned during wakati ambao tunaita corona. Ukienda kitabu cha Ufunuo 17 na 13 tutaweza kuelezea nani huyu anakuwa anavishwa taji. Inanipa maybe tutaweza kupatiana prophecy update kidogo tu tuweze kuelewa nani huyu ambaye anavikwa taji kabla tujaanza huduma. Haya mambo mawili nimeweza kupata. Sasa tumeweza kuangalia saa yetu. Nina vitu viwili ambayo ningependa kukuuliza. Tuko tayari kusikiza? Kuna mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza ambalo ningependa sasa, hiyo sasa ni kati ya wewe na mimi. Tuweke tu condition kwamba kwa sababu wakati wa huduma hii, either number one, shetani ni mwerevu sana, ataweza kutumia simu hiyo akudanganye nayo. Kwa hivyo kama huitumii vyema, tafadhali finya tu hiyo power button izimike. Kama unajua unaweza potea uingie WhatsApp, uingie Facebook, nini, tafadhali zima tu kwa saa hii, alafu utawasha baadaye. Haya, niwape sekunde 30 tuweze kufanya hivyo. Natumai Roho wa Mungu ataweza kutuongoza tuweze kujua cha kufanya. Jambo la pili, mgeukie aliye upande wako. Mgeukie yule ambaye ako karibu na wewe. Mwambie jirani.
Jirani.
Mwambie jirani, nina mambo mawili naomba kwako.
Jirani, nina mambo mawili naomba kwako.
Jambo la kwanza, usithubutu kusinzia karibu na mimi.
Jambo la kwanza, usithubutu
Rudia, hajapata vizuri. Usithubutu kusinzia karibu na mimi.
usithubutu kusikia karibu.
Jambo la pili,
Jambo la pili,
usizungumze nami huduma inapoendelea.
usizungumze nami huduma inayoendelea.
Natumai pia watoto mmeweza kushiriki hilo. Wamesema kwamba kile ambacho tumeweza kueleza, tumeweza kukubaliana duniani na kubalika wapi? Mbinguni. Kwa hivyo tuweze kuweka mawazo yetu, tuyaweke kwa Mungu, tuweze kusikiza kile ambacho anaweza kutupatia siku ya leo. Jambo la mwisho, huwa tunasema kila wakati watoto tusipige kelele, watoto tusipige kelele. Mimi nataka kufanya experiment. Yule mtoto ambaye hana mahali pa kuandikia mafungu. Kuna mtu ambaye hana mahali pa kuandikia fungu? Nikupatie mahali pa kuandikia na kalamu. Nani hana mahali pa kuandikia? Mtoto mwenye hana mahali pa kuandikia. Ukujie nikupatie kalamu na mahali pa kuandikia. Niambia makaratasi mengi kadhaa hapa. Na kuna kalamu kadhaa hapa. Kwa sababu wao wanasema an idle mind is what? The devil's workshop. Kwa hivyo nani ako tayari? Ndio hii hapa. Kalamu ziko hapa tatu. Haya, mwalimu wao akuja awagawie. Na ina maana kwamba tuweze kujitahidi tutafutie at least vitabu waweze kunakili mafungu haya, kwa sababu wakiweza kupotea wakati huu hatutaweza kufanya a recovery wakati ule. Asante. Sasa yule ambaye atapatiwa karatasi hiyo na kitabu, hiyo karatasi na kalamu, nakili mafungu ambayo tunaweza kusema leo. Tunasema mafungu kadhaa. Kwa hivyo nakili uwili utakapoenda kukutana na rafiki yako ama wewe mwenyewe ukijisomea uweze kukumbuka nini tunaweza kujifunza leo. Kwa hivyo kwa hayo ningependa tuweze kuinamisha vichwa vyetu tupate kuomba tunapoanza huduma hii. Baba utupendaye, Liweke neno lako liwe clear kwa mawazo yetu, tuweze kusikiza zaidi na liweze kutufaa tunapoishi katika maisha haya, yaweze kutujenga tunapongojea marejeo yako mara ya pili. Katika Yesu maana kuamini. Amen. Kichwa chetu ni kama onyo. Tunataka tujipatie onyo fulani. Lakini kabla kupatiana kichwa hicho, ningependa niwapatie kitu tunaita prophecy update. Tuweze kujua kiunabii tunafika wapi. Wangapi tumeweza kusikia kitu kinaitwa Climate Sunday? Wangapi? Climate Sunday. Haya, nani ndio kiongozi wa unabii? Aweze kufufua kama ni darasa, kama ni vipi, watu tuweze kujikumbusha. Kuna kitu ambacho kinaweza kinafaa kupitishwa hivi karibuni kinaitwa Climate Sunday. Climate Sunday hii wanasema, inasemekana kwamba the environment imechoka. Kwa hivyo tunafaa kutafuta siku ya this environment iweze kupumzika. And the Pope suggested tuwe na siku moja ambayo itaitwa Climate Sunday. Je, inatukumbusha jambo fulani? Wamesema Climate Sunday. So mwenye hataweza kufuatilia hiyo, tuweze kujiuliza swali. Je, itakuwaje? Tusifikirie kwamba Baba siku moja atakuja amke na aseme kuanzia leo kama uabudu siku ya Jumapili kila mtu kando. La. Ndio maana nimeweza kuwauliza hii maana ya corona ina nini? Kuna gazeti ambalo lilichapishwa lina mambo mengi, lakini ukiwa na muda tafadhali ayaangazie. Wanaweza kuandika jambo fulani hapo ambalo linatia tashwishi kidogo. Na kama Waadventista tukifungua unabii kitabu cha Ufunuo tunastahili kuelewa kuna nini kinaendelea. Na jambo hilo linanipatia motisha kitu fulani, linanipeleka kwa ukumbusho wa neno la Mungu. Kuna kitu ambacho neno la Mungu linatupatia. Linatuambia jambo moja ama niseme mambo mawili. Kaa macho ndilo ambalo ndio kichwa chetu. Kuwa macho. Tunapoangalia jinsi ambavyo ulimwengu unaendelea, well, sometimes tunaweza fikiria ni kama dunia inaisha kesho. Lakini hatuwezi kujua lini Bwana Yesu ataweza kurudi. Ndio maana tunaambiwa kaa nini? Kaa macho. Kuja kwa kanuni hii ya kanisa, nisome jambo fulani. Leo ni siku ya idara gani? Personal Ministries. Personal Ministries inahusu nini? Kama kuna kipaza sauti, naweza patia mama hapa kuna jambo. Personal Ministry ama yeyote mwenye kuna jambo somewhere. Personal Ministry vipi mtu mmoja kwa sababu ya muda? Kwa sababu tuna idara hizi huwa ikifika wakati wa kutangaza uchaguzi tunaambiwa kuna personal ministries. Sijajua kazi ya personal ministries ni gani? Hebu tuweze kupata mtu mmoja aweze kutusaidia hapo. Kabla sijasoma kitu kwa kanisa ya kanisa. Okay. Kuna mtu hapa ana jambo. Haya, acha niambu mtu mmoja. Acha niulize director wa that ministry. Peleka ndani. Aweze kutuelezea idara yake inasimamia nini?
Hamjambo nyote? Hamjambo. Personal Ministries ni idara inayohusiana na vile wewe kama mshiriki unaweza kufanya huduma ya kueneza neno la Mungu na kukamilisha kazi ambayo Yesu alipatiana ya kuondoka na kuhubiri neno la Mungu.
Aha. Ndivyo hivyo.
Jinsi ambavyo amesema ndivyo ambavyo ilivyo, lakini nitaweza kunukuu kanuni ya kanisa ili naweza kuipata kirasmi kutokana na jinsi ambavyo sisi wenyewe tunaweza kuichukulia kutoka kanuni ya kanisa. Ukurasa wake ni 100, ukurasa kanuni ya kanisa page 100, inanukuu inasema hivi: huduma ya kibinafsi, yani personal ministries, hutoa rasilimali na hufundisha washirika kuunganisha juhudi zao na zile za mchungaji wao na maafisa katika huduma ya kufanya nini? Kuongoa roho. Pia ina jukumu la msingi kwa mipango ya kusaidia wale wanaohitaji. Unaweza kupata jambo hili? Yaani inatufanya tuwe wahudumu ama inatuhusisha katika kazi kuu ya kuweza kuwahudumia nani? Wale ambao wanahitaji. Lakini tunasahau jambo moja. Hivyo ndivyo ambavyo sisi tunaelewa kwamba sisi Waadventista tunastahili kuwafikia wale wa nje. Tunasahau Yesu alisema nini? Kuhubiri unaanzia wapi? Nyumbani. Kwanza alisema vizuri, alisema unaanza Yerusalemu, kisha wapi? Yudea, kisha wapi? Samaria na katika nchi yote. Lakini sisi kazi yetu ni nini? Tuweze nje tu, tunasahau kuna kitu ndani. Leo tunaenda kuangazia kuna nini tunaweza kufanya, kwa sababu tunangojea tu wakati Eli ataweza kutangaza kuna crusade. Kama hakuna crusade, hakuna mahubiri. Swali ni je, ni crusade peke yake tunaweza enda kuhubiri? Jiulize hiyo swali. Tutakapomaliza tunastahili kuwa tumepata jibu. Je, kuna jinsi ambavyo mimi kama mshiriki nastahili ama nafaa ama nina jukumu la kuweza kumfikia yule ambaye ako nje? Tulisoma kitabu chake ni Petero wa kwanza 5 mstari wa 8. Ilisema nini? Okay, kuna hitilafu kidogo. Inasema hivi.
Hello, hello. Nayo inasoma, muwe na kiasi na kukesha
Aha. Muwe na kiasi na kufanya nini?
na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Na kukesha. Aha. Aha. Wamesema muwe na nini?
Kiasi.
Siwapati. Halo? Muwe na nini? Na kiasi. Alafu kisha ukiwa bila kiasi ufanye nini? Na kukesha. Nilipata Biblia nyingine ilikuwa inasema hivi, muwe macho.
Kesheni. Na hiyo nasema kesheni, wameweka alama ya mshangao. Wanasema muwe macho, kesheni, maana adui wenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo.
Kwa hivyo inatuonyesha kwamba kuna jambo fulani tunastahili kuangazia. Kwa hivyo ningependa tu tuweze kuelewa hii kuwe macho ina maana gani ama inatumika wapi? Tumeona inatumika katika fungu hili, lakini tutaweza kuelezea zaidi ina maana gani. Nilipata kwamba maneno haya kuwa macho yanapotumika jinsi yalivyo, tunapata inatuambia kwamba tujue au ni kujua au kuelewa kitu, haswa hatari inayowezekana au shida. Hatari kama gani? Tunapojenga nyumba zetu, wewe unajenga nyumba alafu unamalizia hapo kwa nyumba peke yake. Kuna kitu unafanya hapo nje. Kuna nini inafanyika hapo nje? Unajenga ua. Na nowadays at least hapa tunaishi na wanajeshi wanatufunza jinsi ambavyo tunastahili kujenga ua. Unajenga ua kabisa linaenda juu. Alafu kwa sababu unadhani kwamba mtu anaweza ruka tu, unafanya nini juu ya ua? Unaweka glass. Lakini utosheki nayo. Baada ya glass mwingine naye anaweka electric fence. Alafu hata atosheki kwa sababu anajua mwizi ni mwizi. Anaweka nini tena? Waya iko juu. Swali ni je, mbona akafanya hivyo? Anajua kuna hatari ya adui ambaye hastahili kuingia katika nyumba hii. Kwa hivyo ili ni Ili nikuwe salama, nifanye juu chini, niweze kuhakikisha hawezi kupitia katika pango lolote ama eneo lolote kwa ua langu. Ndio maana tunaweka all those hiyo mambo yote ya kuweza kujilinda. Lakini baada ya hiyo unapata tu bado unalala usingizi wa mang'amung'amu, unalala ukifikiria je, niko salama, je, niko nini? Alafu baada ya hiyo unaenda kutafuta watchman, unamwambia mimi sitosheki. Ndio napigia G4S, yenyewe kwangu sijatosheka, naomba mkuje muweke usalama hapa. Mwingine naye anaweka alarm, mwingine si vibaya. Lakini ningependa tuweze kuchukua jambo moja. Jambo moja hili ni kwamba kuna adui ambaye hastahili kuingia katika nyumba hiyo, na ili adui huyu asiweze kukuja, tunaweka misingi ya kuweza kumweka adui huyu wapi? Nje. Kwa sababu ukijenga tu alafu uende kupumzika tu bila ya kuweka ua la aina yoyote, adui anapoingia hata ataingia tu kirahisi, achukue chenye anataka na aende. Lakini utakapoweka misingi hiyo ama mipaka hiyo, itabidi huyo adui aweze kujifikiria, aone jinsi ya kuweza kuiba kwako. Ikishindikana hata kuja huko. Na je, ua hili huwa linachukua siku moja kujenga? Unapata utachimba msingi, ujenge polepole, labda pesa zikusumbue, lakini unang'ang'ana, lazima nijenge ua hili. Kuwa nini?
Macho.
Ukuwe nini?
Macho.
Kuwa macho. Kwa hivyo tafakari yetu inafaa kuwa katika maisha haya kuna adui ambayo anatuwinda. Adui ambayo tumepata kwa wakati huu katika maisha yetu, adui huyu in the literal sense utapata ni mwizi kwa mfano. Lakini je, ni mwizi peke yake ndio adui peke yake? Labda tuangazie zaidi. Je, mbona tuna ajiri hawa bawabu ama wenye tunaita watchmen? Nilipata jambo hili. Wanasema iwe anafanya kazi katika duka kuu au jengo la ofisi, mlinzi ana kazi muhimu sana ya kufanya. Ana jukumu la kuwa macho na kulinda wateja wake. Yaani anastahili kuweka ulinzi unaofaa hapo. Inazidi kusema kampuni zote za usalama zinapaswa kuwa mwangalifu na kuajiri watu ambao wameiva na wanaaminika. Ina maana kwamba hustahili kuchukua tu mtu yeyote anasema hey, Felix, kwa sababu naona ulimaliza, kwa mfano umemaliza shule, kuja unilindie hapa. Alafu nikupatie kwa mfano bakora and everything. Unajua mwizi anaingilia wapi? Unastahili kufunzwa, uambiwe ukikaa macho si gate peke yake, anaweza ingilia hapa. Kwa hivyo unapatiwa that training kwamba ninafaa kukaa macho vipi, ninafaa kufanya hivi na hivi na vile. Tunaamini ni muhimu sana kwa kampuni ya usalama kuajiri na kumfundisha vizuri mtu anayefaa kwa kazi hiyo. Hapa nitawapa sifa tano za mlinzi mkubwa ama mlinzi mwema. Jambo la kwanza, mlinzi huyu anastahili kuwa tahadhari. Anastahili kuchukua tahadhari kila wakati. Tahadhari ina maana gani? Mlinzi mzuri huwa macho kila wakati na anafahamu mazingira yake. Kuna mtu ashaingia mahali, kwa mfano na naenda kwa, wacha nitumie mfano wa, wacha nitumie kama shule. Uende boarding school, kwa mfano pale niseme nitumie mfano wa Nakuru High. Utapata watchmen wote wameajiriwa wanakaa kwa gate. Utapata wote wamekaa kwa mlango lango kubwa hivi. Naona kama nimeanza kupoteza watu. Hamjambo.
Hatujambo.
Je, bawabu hawa kwa mfano ni wawili ama watatu, ama hata kama ni mmoja, atakaa kwa lango kuu peke yake? La, atazunguka aweze kuangalia, je, mambo yanaendelea aje? Ili akiangalia hivi anajua, oh, kuna gari pale, ile ni pickup, ile kuna gari la black pale. Ili jambo lolote likitendeka, ameshajua Mazingira yangu yanafanana hivi, ili akiona tashwishi lolote mahali anaweza kuweza kujua cha kufanya. Lakini kama kazi yetu ni kazi ya bawabu huyu ni kukaa kwa lango kuu, basi jambo lolote litakapofanyika katika eneo lake hataweza kutambua, kwani yeye amezoea tu, kazi yangu ni gate pale na anatulia pale. Kwa hivyo tunafaa kujifunza ama anafaa kuangalia mazingira yake. Afisa asiyejali anaweza kupuuza kwa urahisi kitu ambacho kinaweza kuweka maisha ya watu hatarini au kukosa kushuhudia mhalifu au mwizi akifanya kazi. Ina maana kwamba yule ambaye ni bawabu ambaye hafai ama ni yule ambaye hajali, ni yule ambaye kazi yake tu anaambiwa weka ulinzi hapa, alafu kazi yake ni kwenda tu straight kwa gate, alafu kazi yake 24/7 hajai toka kwa gate. Kumbe huku nyuma ya nyumba ya mkubwa wake nyanya zake na vitunguu zinashinda zikienda kila asubuhi. Swali ni je, umekaa macho? Kipengele cha pili ama sifa ya pili ni uaminifu. Je, unaweza kutolerate kwa hao ambao si mwaminifu? Unaweza unapata mtu badala ya kuweza kulingia kwako, kwa mfano labda umeweka biashara, umepanda vitu vyako, umefanya kazi nzuri, alafu kazi yake ni kuweza kukusaidia kama customer wako wa kutolipa. So yeye kazi yake kila jioni anakuja na beba sukuma kidogo na nyanya hapo na zinaenda. Swali ni je, tumekaa macho? Sisi ni waaminifu kweli? Jambo la tatu, anafaa kuwa usawa, anafaa kuwa na usawa wa kimwili. Wacha niulize hivi, Ila kaona watu wanapokuwa recruited kwa jeshi, unachukua tu mtu ambayo yani bora tu ni mwili huko tu, alafu anaweza at least anaweza vaa uniform. Wewe unachukua tu mtu hivi, unapata kuna procedures watafuata. Wale waangalie macho, sijui funge funge, wanasema ufunge macho sijui na hii. Kwa mimi siwezi kufunga, lazima nifike nishike moja. And then anaangalia kwa mfano misuli ama kama kwa mfano inafikia that standard, kwa mfano kwamba nafikiria tu hivi, labda upeleke an exercise whatever, mfanye tizi, mfanye all those things kabla hujaweza kupatiwa kuajiriwa. Ina maana kwamba tuna huyu bawabu anafaa kuwa na usawa wa kimwili ili huyu adui anapokuja aweze kujitayarisha kukabiliana na yeye kama itahitaji kutumia nguvu. Jambo la kwanza tunasema anafaa kuwa na sifa gani? Kutahadhari. Ya pili tunasema nini? Anafaa kuwa mwaminifu. Jambo la tatu, usawa wa nini? Kimwili. Jambo la nne, anafaa kuwa na ujuzi mzuri wa mawasiliano. Ujuzi mzuri wa mawasiliano kama vipi? Kama umeajiri kwa mfano wawili ama tuseme watatu, wanastahili pia nao waweze kujua jinsi ya kufanya kazi pamoja kwa kuwasiliana. Wanasema Omondi, enda kona fulani, Otieno, enda mahali fulani, Kamau mahali fulani. Wanawasiliana, alafu wanamuuliza, huku mko kunaendeleaje? Uko hivi. Umenotice nini? Uko sawa. The communication, unajua kuwasiliana. Si hapo tu, si kati yenu peke yake. Mtu anapokuja pale, mnamkaribisha, unasema, karibu ndugu. Na mwambia, wewe ulikuwa umekuja kufanya nini? Hiki na hiki na hiki na kile. Na wanakuelekeza vyema. Labda mkubwa anaingia pale, mnajua kumpatia ripoti, mnamwambia, mkubwa, tulikuwa hapa tangu saa fulani mpaka saa hizi, kwa mfano tuliingia saa 2 asubuhi, saa hii ni saa 5 usiku. Ripoti yetu ni kwamba tulikuwa hapa, magari fulani yaliingia hapa, watu fulani waliingia hapa, walitoka saa fulani. Unampatia ripoti kamili. Mawasiliano lazima yawe bomba. Sifa ya tano ambazo ningependa tuweze kujadiliana hasa kutoka kwa Biblia ni uwezo wa kutumikia mahitaji ya mteja.
Uwezo wa kutumikia mahitaji ya nani? Halo? Kutumikia mahitaji ya nani? Ya mteja. Mteja huyu amekuja hapa. Oh, samahani. Nilikuwa natafuta ofisi ya branch manager. Waweza kunielekeza? Oh, anakwambia branch manager, okay. Ingia hapa, pata kashia pale, labda hivi na hivi na vile. Ama unakuja kwa mfano uko pale town, wewe ni mgeni na Nakuru, namuuliza, nilikuwa natafuta Tuskys supermarket na sijui pahali iko. Anakwambia, oh, enda Kenyatta Avenue iko upande huu, utaenda hivi, utafika pale, utaiona pale. Anajua jinsi ya kuyafikia mahitaji ya nani? Mteja wake. Kwa hivyo si kazi yake tu ni mlinzi pale amekaa, lakini anajua jinsi ya kuyafikia mahitaji ya mteja huyu. Ukiwa na bawabu mbaya, kazi yake unapokuja kwako alafu namwambia, excuse, ningependa kuifikia secretary kwa mfano wa the board. Akamwambia, hey, hiyo si kazi yangu, nenda ulize secretary. Wateja watarudi kweli? Obviously hawatarudi kwa sababu anajua kuna bawabu pale, kazi yake ni kujibizana na watu vibaya, hana mawasiliano mazuri, hajui jinsi ya kuyafikia mahitaji ya mteja. Mambo matano ambayo bawabu huyu lazima aweze kuyatimiza ama yawe sifa yake. Tunaweza jiuliza, mbona nimekwambia hadithi ya bawabu? Wacha niende kwa Biblia, tuende kwa Biblia haraka. Kitabu ni Mathayo 24 3 na fungu la 3 na la 4. Naweza kunukuu kwa haraka. Kuanzia fungu la kwanza, Mathayo 24, Yesu ametoka hekaluni. Baada ya kutoka hekaluni, anakutana na wanafunzi wake. Wanafunzi wake badala ya kumwambia, oh, tunastahili kuomba, tunastahili kufanya jambo fulani, tuende tutembelee fulani, kazi yao ni nini? Ukisoma fungu hili la kwanza la kuambia vyema, walikuwa wanamwambia jinsi vile ambavyo hekalu lao limejengwa. Wanamwambia kuhusu majengo, angalia hapa, kuna jambo hili, Petero, uliona hii, Yesu, umeona kitu cha dhahabu hapa? Ni hii kitu bwana. It's very good bwana. Bruce, ungekuwa pale. Ilikuwa safi sana. Yesu anageukiwa, anawaambia nini? Fungu la 3. Mathayo 24 fungu la 3.
Hello.
Aha.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
Anza na ya pili, fungu la pili. Enda fungu la pili. Hiyo Mathayo 24.
nayo inasoma, naye akajibu akawaambia,
Aha. Akajibu akasema nini? Aliwaambia kwamba hii hekalu vile mmesema hivi ni vizuri, si ndio?
hamuyaoni haya yote?
Ameoni haya. Je?
Amini nawaambieni, halitalisalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Hebu ngoja kwanza. Nimetumia nguvu zangu kukuambia jinsi hekalu umejenga nyumba yako vizuri. Alafu kitu ambacho unakuja kuniambia, ujue hii nyumba haitakaa hapa milele, itakuja kubomolewa, itabomolewa. Nimeamua. Hiyo itakuwa normal kweli? Kwa sababu nimejaribu kukufurahisha lakini sioni ukifurahia. Kisha wanafunzi wanabadilisha mawazo. Na shuku huyu alikuwa Petero. Kwa Petero alikuwa na mdomo wake mbele mbele tu sana. Kisha wanauliza, sasa umetuambia kuhusu hii hekalu kubomolewa. Haya, tueleze sasa hii hekalu tutajuaje iko karibu kubomolewa na tutajuaje kwamba marejeo yako mara ya pili yanakaribia? Kwa sababu Yesu alikuwa ameyaleta karibu. Kila wakati alikuwa anazungumzia marejeo yake, hao wanafunzi walikuwa wanashindwa. Si tulikuwa nadhani kwamba huyu anakuja kuleta opposition. Lakini badala ya kuleta opposition anatuambia mambo ya hekalu kubomolewa. Silikuwa dhani ndio atakuwa mfalme, alafu ilikuwa prime minister, huyu akuwe deputy. Yesu aliwajibu nini fungu la 4? Fungu la 4 baada ya kuulizia sasa, je, eleze tu. Sasa tuambie kina baba, kwa sababu ni kama hii hekalu ni nzuri, yes.
Lakini si unasema ni kama itaisha. Hebu tuambie sasa hii kutakuwaje? Aka Yesu akajibu nini?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asidanganye, mtu asiwadanganye.
Fungu la 4. Angalieni. Hiyo ni ina uzito fulani, mtu asiwadanganye. Sasa mtu unauliza mtu swali, badala ya kujibu direct anakuambia mtu asiwadanganye. Napata jambo fulani hapa. Ina maana kwamba dalili ambazo tunastahili, Yesu alikuwa anataka kuwaambia kuhusu kubomolewa kwa hekalu na kuharibiwa kwa Yerusalemu na marejeo yake mara ya pili yalikuwa ya manufaa kiasi kubwa sana. Kwa sababu badala ya Yesu kuambia direct, ujue Petero, hiyo ikifika tarehe 5 mwezi fulani, mwezi wa Aprili kwa mfano, mwaka fulani, wacha niseme hivyo, Yesu alisulubishwa 31 AD. Mwaka huu ujue umeharibika. And then utakapoona kuharibika zaidi, ujue 70 AD ndio itabomolewa. Yesu alijibu hivyo kweli? Aliwaambia jitahadharini, mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Mtu anayekudanganya ni rafiki yako kweli? Halo, mtu anayekudanganya ni rafiki yako kweli? No. Ina maana kwamba kuna adui, kazi yake ni kukinzana na jambo ambalo limeweza kuandikwa ama zile ishara ambazo zitatuongoza tuweze kujua zile dalili ambazo zinatuonyesha kwamba Yesu ako karibu. Inanipatia jambo fulani ambalo nataka sasa tuanze kuchambulia hapa. Inaniambia kwamba kwa sababu tuko na adui na adui na rafiki hawaambatani na hawasikizani, basi ni vita ambavyo vitakuwepo kati ya huyu rafiki na huyu adui. Kweli si kweli? Kwa mfano, Kenya tumeishi vizuri na wanajeshi wameishi vizuri na Al-Shabaab. La, huwezi tangamana na Al-Shabaab, haiwezi kubalika. Yaani hata amani yenyewe inakwambia haiwezi kubalika. Kwa hivyo rafiki huyu na adui huyu hawawezi kuishi pamoja. Kwa hivyo inafaa kujulikana adui huyu ni nani, na je, mimi nastahili kuishi vipi na vita hivi nastahili kukaaje katika wakati huu wa vita. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia kitu fulani. Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi 9 inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye nani? Ibilisi. Yaani tumepatiwa kina ubaga ni nani huyu ambaye ni adui? Tunaambia namba 1, yule joka akatupwa. Ina maana kwamba kwa nini joka huyu hakuwa na nafasi mbinguni baada ya kuasi? Kwa hivyo tunaambia yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Mtu akikupatia description kama hizo, yaani zote hakuna yenye ameficha, amemwaga yote. Kwa lugha ya vijana wanasema nini? Nachoma.
Shina umeshinda.
Yaani umepatiwa description zote. Aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye. Yaani unasema audanganyaye. Kuna wengine wanasema tofauti. Tukirudi fungu hilo la Mathayo 24 fungu la 4, Yesu alisema jihadhari mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Nani anadanganya? Ibilisi ndio hiyo kazi yake ndio ya kudanganya. Kwa hivyo adui huyu ni nani? Ibilisi. Kwa hivyo tunafaa kujichungana na Ibilisi huyu. Tutaweza kaa chocho mstari wa 12 Ufunuo huo. Nikimalizia fungu la 9 tunasema nini? Akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Fungu la 12 nasema nini? Sasa mbinguni kuko free, hakuna Ibilisi huko. Ibilisi ameenda wapi? Fungu la 12.
Kwa hiyo shangilieni,
Shangilieni. Nani washangilie?
enyi mbingu,
Enyi mbingu shangilieni. Mbona?
nanyi mkao humo.
Alafu
Ole wao wa nchi na bahari,
ole wao wa nchi na bahari. Kwa nini?
kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi
Inanipatia jambo fulani hapa. Ameshuka kutoka juu, amekuja chini, na ana nini? Ghadhabu gani?
nyingi nyingi.
Kidogo sana, si ndio? Nyingi. Ana ghadhabu kwa sababu anajua kuna kitu ambacho wewe, kati ya wewe na Mungu mnacho. Ndio maana anakuja kuvuruga. Kitu gani? Yesu ameweza kutupatia guidance fulani, ametuambia kwa vita hivi mjiandae, kuna vita ambavyo vinaendelea, na katika vita hivi sisi tumewekwa kama walinzi. Enda Ezekieli 33 mstari wake wa 7. Ezekieli 33 mstari wa 7 wasema hivi: basi wewe wanadamu, nimekuweka kama nini? Mlinzi wa nyumba ya Israeli. Tumewekwa kama nani? Walinzi. Kumbuka yale mambo matatu tuliweza kuyasema kuhusu sifa ya mlinzi, kwani tumeambiwa enyi mwanadamu. Acha ni confirm kwa Biblia yangu, confirm kama inasema hivyo. Basi wewe Mwadventista, nimekuweka kama kuwa mlinzi wa nyumba. Inasema hivyo? Je, inasema hivyo? Hebu confirm yangu. Inasema basi wewe nani? Mwadventista, si ndio?
Basi wewe mwanadamu,
Aha. Sasa nina swali hapa, tuweze kutofautisha. Je, mlinzi huyu ni Mwadventista peke yake? Ni Mwadventista peke yake? Sivyo. Kwani tumeambia mwana nani? Mwanadamu. Mwanadamu huyu lazima awe na urafiki na Yesu, kwani yeye ndiye amewekwa kama mlinzi, anapatiwa habari na mkubwa wake ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe aweze kufanya jambo fulani. Amesema nini? Malizia fungu hilo.
nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu.
Ukawape nini? Maonyo ya nani? Yangu. Kwa hivyo mlinzi huyu ameambiwa kuna maonyo unafaa kupeana. Maonyo gani? Waweza kujiuliza. Kwa hivyo tunapata kwamba kama mlinzi mzuri wafaa kuwa na sifa hizo tano. Tuweze kupata muhtasari wa sifa hizi kwa haraka. Jambo la kwanza, tunafaa kutahadhari kila wakati. Petro wa kwanza mstari wa mlango wa 5 mstari wa 8 kuna kitu kilisema. Ilisema nini? Inasema hivi. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8.
Naye inasoma, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Anatafuta mtu ammeze. Swali ni je, joka huyu ni wa zamani? Ameweza kujifunza mbinu tofauti tofauti za kudanganya. Ameishi na mwanadamu miaka kadri 6,000. Ina maana kwamba kama unajua ulifunzwa history kwamba dunia ilikuwa na mamilioni ya miaka, enda confirm kwa Biblia ni miaka 6,000. Amekaa miaka 6,000 kumaanisha kwamba ana ustadi wa hali ya juu ya kuweza kudanganya. Kwa nguvu zetu, je, tunaweza kutoboa? Hapana. Ndiyo maana tunasisitiza na fungu la 9. Nilishangaa niliposoma fungu la 9. Haiachii tu pale fungu la 8 kwamba mnastahili kujiandaa, kuna Ibilisi anakuja. Fungu la 9 linasema nini?
Nanyi mpingeni huyo,
Nanyi mpingeni nani? Huyu.
Mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Haya. Aha. Aha. Swali ni je, tutawezaje kumpinga ibilisi huyu? Imepatiana kichwa hapo. Mpingeni, mpingeni huyo. Lakini mnampinga mkiwa aje?
Mkiwa thabiti katika imani.
Mkiwa thabiti katika wapi? Imani. Msije kuwa kama wana wale wa Skeva, wana saba wa Skeva. Wakaenda kufukuza pepo. Walipoenda kufukuza pepo, wakaambia nini? Wakaambia pepo nini? Kukemea katika jina la Yesu ambaye anahubiriwa na nani? Paulo. Imani hiyo siyo ile ambayo inahitajika hapa. Katika vita hivi inastahili kwa imani thabiti. Na imani hii tumeambia inakuja kwa nini? Katika kitabu na ni kitabu cha Yakobo inasema basi imani huja kwa kufanya nini? Kuna mahali inasema imani huja kwa kusoma, sivyo? Kama sijui mimi peke yangu nimeweza kusoma neno hilo. Ukisoma kitabu cha Warumi, mstari wa Warumi 10. Unaweza kupata neno hilo hapa, lakini hatuweza kusoma hilo. Ile utaweza kwenda kujisomea. Waefeso 5 mstari wa 11 na 12 yasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunaambiwa kwamba bawabu mzuri ambayo tunaambia sisi sote ni walinzi, tunafaa kujua hii ndio area ambayo nimeweza kupatiwa na Mungu. Na area hii kuna nini? Kuna vita. Vita vyenyewe ni vya kimwili kweli, kwamba lazima niwe na rungu, niwe na bunduki, niwe na kila kitu. Ndio kweli? Eh? Bruce, nilisema hivyo kweli? Hapana, imesema silaha yetu ni nini? Kuna kitu ambacho Paulo alikuwa anasisitiza. Anasema vaeni silaha. Silaha hiyo ameweza kuelezea ukisoma fungu kuanzia fungu la 13 kuteremka chini. Inasema vita hivi sivyo vita vile vya kawaida vya kimwili, lakini ni vita ambavyo ni vya kiroho. Na vita hivi vya kiroho tunapigana tu kwa kiroho. Tahadhari kabla ya hatari. Kuwa nini? Halo, kuwa nini? Kuwa macho. Ukiweza wanajeshi wataweza kutuelezea hii zaidi. Wanakwamba uko vitani, alafu usinzie kidogo na uko pahali ambapo risasi inapita kwa kasi sana, eh? Usinzie kidogo kutakuwa na nini? Utapita nayo. Kwa hivyo kutahadhari kila wakati. Jambo la pili tumeambia kuhusu uaminifu. Uaminifu hapo inakujaje? Isaya 58 fungu la kwanza yasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mtu akipiga kelele huwa anakuja tu bwana nasema, anasema hivyo kweli, anapaza kwa sauti. Kama ni mtu karibu aanguke, anasema utaanguka. Sio pole pole tu ataenda kupapasa papasa. Ina maana gani? Wacha tufungue hivi. Enda kitabu cha Petero wa kwanza mstari wa 2 hadi 9. First Peter chapter 2 verse 9. Jaribu kwenda kwa kasi. First Peter, Petero wa kwanza 2:9 inasema nini? Petero wa kwanza mlango wa 2 mstari wake wa 9.
Bali ninyi ni mzao mteule, Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Hata unaweza kuachia hapo. Okay, malizia tu, kuna jambo ningependa kupata hapo mbele. Watu wa miliki ya Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Kwa Kizungu, mwenye kuna Biblia ya Kizungu, kuna neno limetumika hapo linasema you are a peculiar people. Jina hili peculiar la maana gani? A peculiar person, kwa sababu sisi hatuwezi soma kitu ambacho kiko rohoni, tutaona kile kitu ambacho kiko nje, kwamba nikiangalia hapa amevalia hivi, longi ndefu, amevalia tai, kuna kama imetoka hapa kwa mshipi wake, mambo kama hayo. Peculiar ina maana gani? Nini? Kwamba ninapoangalia jinsi Ella ameweza kukaa hapa, nina mkombea na mtu mwingine, nasema kuna tofauti kati ya huyu na mwingine. Kwa Ukristo hiyo peculiarity inakujaje? Lazima kuwe na tofauti kati ya ulimwengu na jinsi ambavyo kanisa la Mungu laweza kufanya maneno. Jambo la kwanza, yafaa jinsi ambavyo tunaweza kutenda kitabia, jinsi ambavyo tuwajiele katika maneno yetu, jinsi ambavyo mavazi yetu yako yafaa yawe tofauti na yale ya dunia. Tushaijiuliza mbona tukienda crusade watu hawakuji wengi? Tunaenda crusade, tunaenda kuhubiri, lakini unapata watu si wengi sana, labda hata tutatoka zero. Wacha tukutafute jibu. Isaya 53 fungu lake ni la kwanza na pili. Jaribu kuenda haraka. Kwa hivyo kama utaweza pia kufungua Biblia yako, yanakili mafungu haya utaweza kusoma. Isaya 53 fungu lake ni la kwanza, la pili na la pili.
Nayo inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Aha.
Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Aha.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi kama nchi kavu.
Aha. Mhm.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani.
Aha. Hata tumtamani. Tunazungumzia nani hapa? Yesu Kristo mwenyewe.
Yesu.
Yaani tunaambiwa kwamba hana umbo hata tumfanyie nini? Tumtamani. Lakini sasa mtu anajiita Mkristo. Ina maana kwamba ana wafuasi wengi hata kama umbo lake sio zuri. Wanamfuata kwa nini? Tabia yake yaonyesha tofauti na tabia ya yule ambaye ni mwovu, kwa sababu ni vikundi viwili, aidha ni shetani ama ni ya Mungu. Kwa hivyo watu hao wanapoangalia tofauti hiyo, wanasema ni vyema nimfuate huyu hata kama hana umbo zuri, hana mambo mazuri ambayo ataweza kunifaa. Enda fungu la 11 kitabu hicho cha Isaya tu.
10. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake,
Haya, nani huyo ataona? Yesu mwenyewe ataona mazao ya taabu ya nini? Nafsi yake, alafu atafanya nini?
na kuridhika kwa maarifa yake mtumishi,
Na kudhihirika. Aha.
mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki.
Aha. Tunaambiwa kwamba ataona taabu mazao ya nafsi yake na ataridhika. Tunaelezewa nini hapa? Mavazi yetu kama tunamfuata Kristo hayafai yatuvute zaidi kuliko vile anapovuta watu wengi wa Kristo. Kile ambacho tunaongea chafaa kumweka Kristo juu, si kuwavuta watu kwetu. Jinsi ambavyo tunaishi maisha yetu, mtu anapoangalia anafaa kuvutwa kwa Kristo. Acha nifafanue zaidi. Watu wengi huvutiwa na nyimbo.
Hivyo nyimbo ambazo tunaimba zafaa kuwavuta watu kwa nani? Kwa Kristo. Lakini sisi chetu, sisi ndio tunawekea watu nini? Nasikia nimeona Bwana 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 ni makuu, chini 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 ya tatu. Kwa kweli. Enda kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wake wa 3, mlango wa 3 mstari wa 2. Yafaa kuwe na tofauti kati ya ulimwengu na kanisa la Kristo. Nyimbo zetu hazifai kuweza kuimbwa kwingine na hazivutii watu kwa Kristo. Kama wale wa ulimwengu wanaona kwamba ni vyema kuimba nyimbo zetu pasi ya kuvutwa kwa Kristo, ujue kuna tatizo na wimbo huo. Kama wanatumia maneno ambayo sisi wenyewe tunatumia pasi ya kuweza kuvutwa kwa Kristo, kuna tatizo. Kama mavazi yetu yanatumika tu na wana wa ulimwengu na waoni Kristo popote, pana tatizo. Kama jinsi ambavyo tunavaa, mitindo ambayo tunaiga ya ulimwengu, kama ndivyo hivyo, basi tujue sisi si walinzi wema. Ndio maana kitabu cha Ezekieli 33 yasema kwamba nimekuweka kama mlinzi, usipopiga tarumbeta watu waweze kuwa vitani, basi ya tarumbeta hiyo nini kitafanyika? Damu yao itakuwa juu ya nani? Juu yako. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2. Bwana tunasisitiza kitabia.
Ninyi ndinyi barua yetu
Nyinyi ninyi barua ya nani? Yetu. Alafu barua hii inafanywa nini?
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
Iliyoandikwa mioyoni mwetu,
inajulikana na kusomwa na watu wote.
inajulikana na kusomwa na watu wote, kwamba mienendo yetu kama haina tofauti na dunia inasomwa, wanasema Mwadventista huyu mbona anavaa kama dunia? Basi ni vyema nibaki tu kwa dunia, kwani nikienda pia huko hakutakuwa na tofauti yoyote. Lakini sisi wenyewe tunapiga kampeni, lazima tuende crusade, kwa sababu crusade ndio the main message tunaenda kufanya ni gani? Unabii, Sabato, yani ukipeta zote wanasema okay, sawa, lakini mbona mnaiga mitindo yetu? Nilikuwa tarehe 2 katika kanisa la Koinonia SDA Burnt Forest. Tukaweza kuangazia japo tu ni kwa juu juu, kuna tatizo gani ambalo tunaweza kuanguka ndani. So changamoto kwetu ni tunafaa kuweza kurekebisha. Wacha niende kwa haraka. Mathayo 7 yasema hivi, Mathayo 7 mstari wa 3 hadi wa 5. Ina maana kwamba jinsi ambavyo tuko, kama kazi yetu itakuwa kwenda kuhubiria watu wa nje, Sabato, Sabato, unabii, unabii, stewardship yote, lakini hatuwezi kujiingiza tuangalie, je, kuna tatizo gani? Huo sio uaminifu. Mathayo 7 mstari wa 3 inasema hivi, inasema 3 kuanzia mstari wa 3, 7 mstari wa 3.
Na inasema, basi
Basi
mbona mkitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho langu la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii?
Fungu la 4.
Au utamwambiaje nduguyo, niache nikiotoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe?
Yaani mimi mwenyewe nina boriti, kumbe ninajaribu kuangalia kitu ambacho ni kidogo kwa mwingine, lakini kumbe mimi mwenyewe ndio nina taabu. Alafu fungu la 5 linasema, ya 5 linasema nini?
Mnafiki wewe,
Mnafiki wewe.
itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Rafiki yangu aliniambia hivi, Waislamu hawaendi siku ya Sabato kwa sababu wa Sabato wenyewe wameweza kunajisi Sabato hiyo. Unajua, tunajua kwamba kuna wameandika mara mbili katika Qur'an kwamba yule ambaye atavunja Sabato na awe nini? Wenye wamesoma awe nini? Wawe manyani. Lakini wenyewe wanaenda siku gani? Ijumaa. Ona?
Tunapoenda kuhubiri, wanaangazia wanasema, angalia mavazi yao hayana tofauti na dunia. Oh, angalia muziki ambao wanacheza, hakuna tofauti. Oh, angalia jinsi vipengele hivyo ndivyo vinavyotukosesha kuweza kuokoa roho. Rafiki yangu siku ya on 15th of January this month 15th, nilikuwa naongea na yeye na mama pale anaweza anamtambua, anaitwa Milka Kagonya. Nilikuwa naongea na yeye and kwa nyumbani at least nilimwona mavazi yake yako sawa, naweza sema hivyo. Nilikuwa na kwa sababu yeye ni mchanga katika imani, nikaweza kumwambia tu mavazi yako pia yako sawa, yanaweza mtu anapokuona ukitembea anaweza fikiria pahali ndipo unaenda. Ndipo nakuja na swali la kwanza. Je, mtu anaweza jua mahali ambapo unaenda ama mahali penye unafanya kazi kwa mavazi yako? Je, mtu anaweza tofautisha mwanajeshi kati ya mwanajeshi na mtu wa kawaida raia kwa mavazi yao? Hivyo ina maana kwamba pia mavazi ya yule ambaye anaita Mkristo na yule ambaye anaenda upotevuni yafaa pia kuwa tofauti. Yaani nikiona ukipita pale kama sijui kanisa iko wapi, naona nasema kuna dada hapa ni kama anaenda kanisani, wacha nimfuate, nitaenda kuhudumu katika kanisa hili. Lakini sisi je, tunasahau kwamba Adamu alipokuwa uchi alimkimbia Mungu, lakini sisi tunasema Mungu anaangalia roho, angalii mwili, tunakuja tuna vituko vituko tu. Nilishangaa nilipokuwa namwambia hivyo, akanikatiza. Akaniambia, unaniambia ati mavazi yangu anaonyesha kwamba mimi naweza kuwa Mkristo. Akaniambia, je, wajua kwamba mimi navaa longi? Nikashangaa. Huyu ni mtu ambaye ni mchanga katika imani, mimi mwenyewe sijaweza kusoma zaidi, ananiambia kwamba longi kwa mwanamke haifai, haionyeshi utukufu kwa Mungu. Nikashangaa. Huyo ni mtu wa nje ananiambia hivyo. Sisi wenyewe tunasemaje? Mungu anaangalia roho, angalia kitu chochote, roho tu. Hiyo sio Biblia ambayo tunasoma ya kawaida. Nitanukuu jambo hili, linasema hivi: hitaji kuu la ulimwengu ni uhitaji wa wanaume, wanaume ambao hawatanunuliwa au kuuzwa, wanaume ambao katika mioyo yao ya ndani ni wa kweli na waaminifu, wanaume ambao hawaogopi kuita dhambi kwa jina lake sahihi, wanaume ambao dhamiri zao ni kama kweli kwa jukumu, kama sindano kwa mti, wanaume ambao watasimama kulia wakati mbingu zitaanguka. Lakini tabia kama hiyo sio matokeo ya ajali, sio kwa sababu ya neema maalum ama karama za bahati. Tabia nzuri ni matokeo ya nidhamu ya kibinafsi ya kujitiisha kwa chini ya hadi hali ya juu, kujisalimisha kwa huduma ya upendo kwa Mungu na wanadamu. Vijana wanahitaji kuvutiwa na ukweli kwamba zawadi zao sio zao. Nguvu, wakati, akili ni hazina zilizokopwa. Wao ni wa Mungu na inapaswa kuwa azimio la kila kijana kuwatumia sana. Yeye ni tawi ambalo Mungu anatarajia matunda, msimamizi ambaye mtaji wake lazima utoe ongezeko, mwanga kuangaza giza la ulimwengu. Kila kijana, kila mtoto ana kazi ya kufanya kwa heshima ya Mungu na kuinua ubinadamu. Je, uko macho? Jambo la tatu, twafaa kuwa usawa wa kimwili, physically fit. Au tunajua kwamba kila siku lazima tukule chakula, lazima tufanye tizi, lazima tukuwe na uhusiano. Mambo haya matatu yanatumika pia kwa Ukristo. Jambo la kwanza, Yohana 6:48, John 6:48 nasema mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi nani?
Mimi Yesu. Lazima tukule chakula hicho kila siku. Yakobo 2:17, James 2:17 nasema vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Tunafaa kwenda nje kuwahubiria watu wengine, si lazima kwa crusade, lakini pia kwa matendo yako wahubiri pia. Uhusiano wa Thesalonike 5:17, ombeni kila bila kukoma. Waebrania 13 fungu la kwanza yatupa kipengele cha 4, yatuambia kwamba tunastahili kuwa na ujuzi wa mawasiliano, kwani nikiwa na upendo sitaweza kutaka rafiki yangu apotee. Upendo udumu kati yenu. Ninapoona rafiki yangu anaenda kuteguka, anaenda kando, namwambia yenyewe, ndugu, hapa umepotoka. Jambo la mwisho, tunafaa kuwa na uwezo wa kutumikia mahitaji ya mteja. Ya maana gani? Tumepatiwa ujumbe tuweze kuhubiri. Warumi 10 fungu la 14 yasema, watajuaje neno hilo bila ya kuweza kuhubiri? Waweza kuhubiriwa. Tunafaa kuweza kuhubiria neno hilo. Mathayo 28:18 hadi 20 yatupatia kazi kuu ambayo Mungu ametupatia. Kazi gani? Kuweza kuhubiria mataifa. Lakini tutahubiriaje na sisi wenyewe hatujaweza kuhubiriwa? Tunalo jukumu. Jukumu lenyewe ni kubwa. Jukumu lenyewe ya kuokoa roho, ambayo ndio kazi kuu ya idara hii inaitwa Personal Ministry, ambayo si ya kiongozi peke yake. Tunaona kwa kanuni imesema tunafaa wote tuweze kuunganika, tufanye nini? Kuhubiri. Sote tuna jukumu. Jukumu lenyewe ni zito. Swali, utakapoona rafiki yako akianguka, utamwambia kwa upole, unaanguka, unaanguka, usianguke, unaanguka. Utakuwa kweli. Kama inahitaji dharura, mwambie kwa dharura, rafiki, hapa sivyo. Ndio maana Mungu anatuambia katika kitabu cha Ufunuo 3. Tasoma hili nikiita kikundi hicho cha Personal Ministries Choir kwa wimbo wao mwisho. Nasema, wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kisa kimoja cha mama ambaye aliona mtoto akicheza kwa reli. Mama huyo akasikia, akajua treni inakuja. Mama huyo akakuja kwa haraka, anajaribu kumwambia mtoto toka kwa reli. Mtoto anazidi kucheza kwa reli. Gari la moshi lilipofika karibu, mama alipiga mtoto teke na akaruka huko. Je, mama huyo hakuwa anapenda mtoto akampiga teke? Ina maana hiyo kweli? La hasha. Alitaka mtoto huyu apone. Ndio maana akapiga teke aweze kutoka kwa reli. Neno laweza kuwa limetukatakata, lakini latuambia kwamba mwanzo wa uchungu wa kukatakatwa ndio chanzo cha kuweza kupona. Sijui ni jambo lipi limeweza kukwaza, lakini tunaambiwa kwamba jambo kuu Mungu anataka tusiweze kupotea, tukae macho. Ndio maana ujumbe umeweza kuja kwetu, kaa macho. Baada ya hii tutaweza kupata ombi baada ya huu.
Tusimame tupate ombi. Lakini labda niulize, kuna mtu labda ameweza kuitikia wito huu wa Mungu kuweza kubadilisha mienendo yake. Ningependa kwamba tunapoomba uweze kuambia Mungu hitaji hilo, ili uweze kujitia wakfu kwa Mungu. Kwa hivyo nitasimama kisha tuweze kupata ombi. Baba, tumeweza kusikia neno lako, naomba kwamba uweze kutuisha katika maisha haya. Katika Yesu naomba na kuamini. Amen.